My goodness, guys, it have been a minute without udaku, without mushene, just been busy, but I thank God everything is okay. Nashukuru. And guys, nimekuja hapa juu ya video za Alicia. You know guys, last year and this year in January nilimwongelea sana Alicia Kanini. And guys, mimi nimefungua tu saa hizi simu yangu kwenda YouTube nikaona Alicia ana trend kwa video zangu and I'm like, yo, mbona video za zingine za last year na za January naona zina trend saa hizi about Alicia Kanini, kwani kumeenda aje? Unajua sisi tulikuwa tumesema like tumeona yale makubwa sana, hakuna kitu ingine tunge expect kuona kitu kubwa kutoka kwa Alicia. 'Cause you know guys, si mnakumbuka tuliona Alicia akirusha mkono yote, mm? Kwa nini kwa kuma mkono mzima hivi? And guys, yani ile tena kitu yenye ilitustua sana ni ile time yenye alikunia, like yani alikuwa anarusha mikono until akakunia. You know, saa tulikuwa tunafikiria tushaona, yani tumeona mambo yote. 'Cause guys, mi sikuwa nafikiria kuwa Alicia atakuja kutrend tena. So mimi naangalia video zangu nashindwa, ai, mbona hizi video zina trend? Video za last, video niliongelelea last year, mbona zina trend saa hizi? And mimi ni mtu wa mtandao, lazima ningefanya research kabisa nijue kwa nini Alicia ana trend. And let me tell you guys, Alicia ameunganisha Wakenya tena. And guys, mnajua Wakenya wanapenda hizo mambo baya baya. And guys, you know, I think that is for everyone. Hakuna yani kitu kipya kikitokezea, kila mtu anatakanga kuona ni gani hayo mambo mapya. And like for Alicia Kanini, even I was very very anxious, like nilikuwa nataka nijue Alicia amefanya nini, 'cause mimi nilikuwa nafikiria like kutrend kwake kumefika mwisho, but you know guys, haikuwa imefika mwisho. So mimi nikafanya research zangu na nikatafuta hizo video za Alicia zenye zina trend, na I thank God nimezipata. And let me tell you guys, we, hii dunia iko na mambo. Yani hii dunia Alicia yani ana Kai, mimi sijaiona hivyo. Mimi sijaiona hivyo. Yani anatoa maji ni kama drum mzima, yani inaitwa kuskut. Hiyo hata sijui kama ni kuskut ama ni makojo. I think hiyo ni makojo. My friend, like one drop. Mtoto wa wenye. We, kuna mambo kwa hii dunia. Yani kuna mambo. And I'm here like yo, huyu msichana Alicia kweli ako na wazazi and parent wake huwa wanasema nini? And kitu ingine nimejiuliza, these apps hapa Kenya huwa zinaruhusiwa kwa nini? 'Cause you know mambo zingine guys, they are demonic. I don't think vitu zingine kama zile ni za like kukubalishwa kuwekwa kwa mtandao. Haifai hata kidogo. So kuna hii video yenye imenistua sana na pia najua imestua watu wengi sana. Guys, Alicia ametoa nguo zote alafu amekaa ameangalia kule. Sasa wewe unaona nini? Unaona matako. But let me tell you, katikati ya matako pale kwa mkundu kuna yani space inatoshana hivi, yani unaweza chungulia ndani ukaona small intestines, large intestine, kila kitu yenye iko kwa tumbo ukiangalia tu hivi vizuri utaiona. Hii dunia iko na mambo mengi watu wangu, hii dunia iko na mambo mengi. Huyu msichana I'm here nikijiuliza kweli ako na wazazi? Na kama wazazi wake wako pale, do they really talk? Na kama huwa wanaongea, do they really discuss about the Alicia business? 'Cause guys, you know what, that is a business. Hiyo ni biashara. Nyinyi mkikaa tu hapa tunastuka, oh, Alicia amefanya yeye anaingiza pesa, huh? Especially saizi ana trend. Kila mtu anataka kujua Alicia ni nini. So mpaka kwa hiyo mtandao ya X, guys, hizo video zenye mmeona zimetolewa kwa mtandao wa X, na kama hujaona enda utafute Trends KE pale Telegram. Hizo picha zote utaziona. Nimewaambia Trend KE. Okay? And video zake mtaziona hapo. Like, you know guys, mimi hata siwezi taka kuwa explainia. Cause hata nashindwa ni wa explainie nini. Hiyo kitu inataka mtu ujionee tu. Enda tu utafute hivyo pale Telegram. Ujionee we mwenyewe, usikuje kuambiwa na watu ati oh, ilikuwa ikaenda ikaenda. Guys, hiyo nakwambia shimo ya nyuma inatoshana hivi, inatoshana, yani unaweza chungulia huko ndani. And I'm like yo, hata kama ni kutafuta pesa it's too much. Ni pesa za nini? Kuongea ukweli, ni pesa za nini? Huu msichana wa wenyewe amefika to a position ya kufanya mambo kama haya. Nimeona video ingine ana sijui ana nini na zinaitwa aha, hizi sex toys. Nakwambia nimeona amekaria my friend. Hiyo kitu ikaruka huko, maji karuka, hata sijui ni maji ama ni nini, acheni tuseme tu ni uchafu. So guys, we mi nimestuka and for sure hey, hii Kenya iko na mambo. I don't know why our government wanakubarisha vitu kama hizo. So guys, Alicia hiya ni biashara. You can be there wondering mbona amekuwa hivyo, mbona akakubali akafanyiwa hiyo unyama yote na akakuwa hivyo. Let me tell you guys. Yeye ni pesa anatafuta. Kama ni boyfriend wake ako pale anagawiwa, okay? Anapewa kitu kidogo. We, anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mambo ya Alicia Kanini ndio hayo. Guys, kama hujaona hiyo video tafuta Trend KE, Trend KE, okay? Utapata hizo video, utaziona. Kama ni kutapika utatapika. Si mzuri, si mzuri hata kidogo. And guys, even na feel very very embarrassed. May God have mercy on us. May God have mercy on us. 'Cause mimi nasemanga Mungu akikasirika tu hivi, hiyo ghadhabu yake, yani hiyo uchungu yake, hiyo kuumia mpaka sisi, hakuna mtu hataumia.